Karibu katika kona ya Mwanaspoti, kipindi chako murwa ndani ya MCL Digital. Hapa tunakuletea taarifa za michezo za ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Fredrick Nwaka na niko na Tobias Sebastian. Tobi, habari za weekend?
Weekend hii nzuri.
Naona ndo inaanzaanza.
Of course kama ikishafika mida kama hii saa hizi tukishatoka maeneo kama haya tunaelewa nini yenyewe kinafuata.
Moja kwa moja tukianzia hapa nyumbani ni kwamba usajili katika kipindi cha siku mbili klabu mbalimbali zimeendelea kujiimarisha. Simba wameliteka sana soko la usajili na juzi walikamilisha usajili wa golikipa wa Mtibwa Saidi Mohamed ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili, lakini pia vile vile wakimnasa beki wa Azam Erasto Nyoni ambaye pia amesaini mkataba wa miaka miwili. Lakini Yanga walifanikiwa kumbakisha kiungo wao wa kimataifa kutoka Zimbabwe Thabani Kamusoko kwa mkataba wa miaka miwili, lakini wakati huo huo pia klabu nyingine ya Singida United ambayo imeteka pia soko la usajili ilikamilisha uhamisho wa golikipa wa Yanga Ali Mustafa Batezi ambaye alisaini mkataba wa miaka miwili. Utakumbuka ya kwamba dirisha la uhamisho litafungwa Agasti 6 ili kupisha mwanzo wa klabu kuelekea msimu mpya wa ligi kuu na mashindano ya kombe la shirikisho. Hebu tumsikie Ali Mustafa Batezi yeye akizungumza mara baada ya kusajiliwa na klabu ya Singida United.
Binafsi peke yangu siwezi, lakini kama Singida kuna uongozi, kuna kocha, kuna wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, kila kitu. Kwa hiyo nadhani kwamba mimi naenda kuongeza nguvu katika pale ambapo nitakapopatia kwa ili kuweza kupata maendeleo katika timu ya Singida. Sio kwamba nikienda mimi kwa Singida itafanya vizuri kupitia mimi, hapana. Ni timu kama timu pamoja na benchi la ufundi na viongozi na mashabiki pia.
Unajisikiaje kuwa Singida?
Mimi najisikia furaha sababu mimi kama mfanyakazi ninafanya kazi katika sehemu kutoka sehemu moja kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa kwangu mimi ni furaha.
Tathmini yako Tobi, baada ya usajili huu wa hizi siku mbili, Simba, Yanga na Singida United?
Mimi nianze kutoka chini kuja juu. Yaani nianzie kwa Singida United.
Singida United.
Hey, Singida United tumeona mpaka sasa hivi washasajili takriban wachezaji 17. Siwezi kushangaa sana kwa sababu Singida ni timu ambayo imetoka chini inakuja juu. Ila nikija kwa Yanga, Yanga wanafanya kitu kizuri. Kwanza kuweza kubakisha wachezaji wao wale wachezaji muhimu kwenye kikosi chao. Tumeona wamembakisha Donald Ngoma, wamembakisha Miss Tambwe na jana pia juzi wamembakisha Sabani Skala Kamusoko.
Naam.
Umeona ni kitu kizuri. Lakini tukija kwa upande wa Simba mpaka sasa hivi tunazungumza Simba sasa sajili wachezaji 11 na kukiwa na taarifa pia za Haruna Niyonzima kuwa ameshamalizana na Simba.
Naam.
Kwa hiyo kwa hesabu tu za kawaida, ukipiga tu hesabu za kawaida na ukiangalia, hakuna timu duniani ambayo inasajili zaidi ya kikosi kizima.
Tunashuhudia AC Milan imesajili wachezaji takriban 9 na
Unapozungumzia AC Milan, unapozungumzia vitu viwili, unapozungumzia Simba. AC Milan ni watu ambao washafanya makubwa kwenye dunia wanafahamika. Lakini unapozungumzia timu kama Simba, Simba ni timu ambayo ilibidi isajili kutokana na yale maeneo yalikuwa na mapungufu msimu uliopita. Simba msimu uliopita haikufanya vibaya.
mimi Tobi natabiri kwamba Joseph Omoga atakuwa na wakati mgumu msimu ujao.
Kabisa lazima wakati mkosema nataka kombe kimoja. Simba msimu uliopita haijafanya vibaya. Simba imekuwa mabingwa kombe la FA. Simba imecheza fainali kombe la Mapinduzi. Simba imefungana point na Yanga ila wamepitwa kwa magoli. Kwa hiyo nilizani kwamba Simba wataimarisha safu yao ya ushambuliaji, labda wataimarisha safu yao ulinzi kutokana na beki hapo Mwanjala na matatizo na baadhi ya maeneo na baadhi ya maeneo walibidi, lakini kunyambia wanasajili tena wachezaji 12.
Na Banda ameondoka.
Waweza kukuta Simba Day hapa. Simba Day hapa tarehe 8 mwezi wa 8.
Naam.
Ikacheza Simba mpya aliyosajiliwa sasa hivi na Simba iliyobaki.
Na Simba aya. Simba mpya tutaishuhudia kwenye Simba Day, lakini yote kwa yote mimi mtazamo wangu ni kwamba mwalimu Omoga atakuwa na wakati mgumu sana msimu ujao, na anaungana na Tobi alivyokuwa akisema hapo awali. Taarifa nyingine ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo Kigali na leo kesho Jumamosi itacheza na timu ya taifa ya Rwanda katika mchezo wa mkondo wa pili wa fainali za kufuzu kwa mataifa ya Afrika CHAN. Na mchezo wa kwanza ulifanyika jijini Mwanza, timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1, na ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas alitoa tathmini fupi ya maandalizi ya Taifa Stars kuelekea mchezo huo.
Na siku ya Ijumaa itakuwa ni programu moja tu ya jioni ile kwenda kuzoelea uwanja wa mchezo wa Amahoro. Alafu na mchezo utakuwa ni Jumamosi dhidi ya wenzetu wale wa Wanyarwanda. Lakini kikubwa ni kwamba mwalimu bado ana matumaini na ana imani na kikosi chake. Kutakuwa na mabadiliko kidogo kwa sababu kuna wachezaji hapa kwa jinsi alivyoumia Shomari Kapombe imekuja kuonekana kwamba ni ngumu sana kusafiri naye kwa sababu unaweza kumuongezea maumivu. Kwa hiyo anaweza akabaki hapa, lakini kesi yeye atakwenda naye kwa sababu amesharecover na huenda akiwa vizuri anaweza akamtumia kwenye mchezo ujao. Hali kwa ujumla kikosi kiko vizuri, wachezaji wana ari, lakini jambo moja tu wachezaji wamezungumza sana na mwalimu kiasi kwamba amewaambia wachukue pamba wazibe masikio yao Wasikie hizi mijadala mbalimbali wanaojadili watu pengine katika dhana labda kuwabeza, lakini yote kwa yote ni kwamba yeye anachoamini mwalimu ni kwamba wachezaji wao wana uwezo na wanaweza kufanya vizuri zaidi.
Taifa Stars na Amavubi tunacheza kwenye uwanja wa Nyamirambo Kigali.
Ndio.
Uwanja mgumu kupata matokeo, tuna nafasi kesho?
Of course mimi naamini kama wao waliweza kupata matokeo kwetu, basi na sisi tunaweza kupata matokeo kwa. Ila najaribu kuangalia kikosi cha timu ya taifa kama kina mapungufu. Nimeona Hassan Kesi ameumia, Shomari Kapombe ameumia.
Naam. Naam.
Umeona? Yaani kuna nadhani kama kuna mapungufu fulani, lakini kitu cha msingi kuangalia tu rotation ya kikosi, wachezaji gani wataenda kuwakilisha, basi wale ambao wanatuwakilisha wafanye vizuri ili waweze kupata matokeo, wazidi kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Bila shaka tunatakia kila la heri Stars, na panapo majaliwa wiki ijayo tutakuja sana tathmini ya namna mchezo wa Rwanda na Tanzania ulivyokuwa. Lakini wakati hayo yakijiri, pia Tobi, ni kwa na mtazamaji wetu ni kwamba timu mbalimbali za ligi kuu zinaendelea kufanya maandalizi. Simba wako Afrika Kusini, Azam wameshatua kule jijini Mbeya na wanacheza michezo mitatu ya kirafiki, lakini Singida United wako jijini Mwanza na klabu ambayo imepanda daraja ya Lipuli pia inajiandaa kuelekea ligi kuu ya msimu ujao.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, wiki hii mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa yeye alitembelea studio za Mwananchi Communications, lakini pia vile vile akatoa tathmini yake juu ya ushiriki wa Lipuli katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Utakumbuka Lipuli itaanza ligi kwa kucheza na Yanga.
Yanga ndio taifa.
Ninaamini timu iko vizuri, lakini kuna
Wana kocha Suleiman Matola.
changamoto za hapa na pale ambazo kidogo tulio wengi hazikutufurahisha, mambo ya ugomvi ugomvi na nini, lakini naamini viongozi watakaa na wahusika watasettle, kwa sababu mimi si kiongozi wala sio msemaji wa Lipuli. Mimi nisimama kama mdau, tulimaliza kazi yetu, ninaamini watayamaliza, lakini kuna vitu vingine ambavyo huwa vinakera ambavyo vinavunja moyo.
Kwa unajiweka pembeni sasa hivi.
Sijiweki pembeni, bado mimi ni mdau wa timu ya Lipuli, lakini kwenye matatizo hayo nisingependa mimi niwe involved sana sana, labda ni offer solution. Nikiombwa nitoe solution nitafanya, lakini siwezi kuwa kila mahali. Kama hujaombwa mahali utoe mchango, mambo mengine unakaa pembeni. Kama nilivyosema, tupeane nafasi kama mtakaye kwenye eneo lake.
Bila shaka umemsikia Lipuli wana shughuli pevu na Suleiman, na kocha wao Suleiman Matola.
Mimi siwezi kushangaa, lakini kitu ambacho kinanishangaza mpaka sasa hivi, nataka kujua timu kama kuna timu mpaka sasa hivi haijajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Huyo kiakili ya kawaida ina maana hata matokeo yatakuwa washajiandaa kushinda.
Wamejiandaa kushindwa. Maji Maji, Ndanda,
Wote hao washajiandaa kushinda. Kwa hiyo timu ambayo ipo serious na nataka matokeo msimu ujao lazima sasa hizi iwe tayari imeshajiandaa. Tunaona Mtibwa wanajiandaa sasa kwa Manungu, tunaona Kagera wako uwanja wa Karume, ndio Simba wapo South Africa, Yanga wapo gym.
Dar es Salaam, naam.
Yaani takriban timu zote, lakini unapozungumzia timu kama Majimaji, Ndanda ambazo hazijajiandaa, zinajitengeneza mazingira kuja kupata matokeo ambayo atakuwa sio mazuri.
Naam. Okay, wao anasema kwamba ukishindwa kupanga basi unapanga kushindwa. Basi nyinyi ambao mnapanga kushindwa, kuanzia mwezi ujao msianze kulalamikia waamuzi kwamba wanapendelea. Mpira unachezwa uwanjani na tutakuwa tunasubiri kitachotokea. Lakini Tobi, wakati hayo akiendelea, pia Mbeya City juzi walizindua jezi zao mpya. Huu ni uzi ambao watautumia msimu ujao, na hebu tupate tu angalau kwa muktasari kile ambacho kilijiri. Mbeya City wamezindua jezi, Simba tunawasubiri wazindue tarehe 8, Yanga bila shaka bado,
Ndio. 8 ndio. Yanga ndio wanakuwaga nao na system yao, wanakuwaga na siku yao, wanapangaga nao, wanafanyaga tukio kama ambao wanafanyaga Simba.
na Njombe Mji tayari, Singida United tayari.
Ndio. Ndio.
Msimu umewadia, tunaachana na mambo ya msimu uliopita
Ndio. Ndio. Yaani kitu kizuri kwanza nataka niwapongeze Mbeya City. Mbeya City inaelekea na watu ambao wako vizuri nyuma yao. Nashindwa kushangaa kwa sababu gani wanafanya vizuri. Tukio ambao walifanya Mbeya City katika uzinduzi wao, sijawahi kuona klabu kubwa inaweza kufanya uzinduzi wa jezi kwa jinsi kama walivyofanya Mbeya City. Yaani kwa muono tu ule wa kawaida, yaani Mbeya City kuna watu ambao wako nyuma, wako vizuri, wanabuni tufanye nini tugundue vitu gani. Mbeya City leo Ijumaa watacheza mchezo dhidi ya Mbeya City. Kiingilio na dhidi ya Azam, Mbeya City dhidi ya Azam.
ya Azam.
Kiingilio mshabiki anaruhusiwa kuingilia, anunue jezi mpya Mbeya City au scarf.
Naam.
Kwa maana hiyo, yani washajitengenezea system ya kuweza kujipatia pesa kupitia staili ile. Kwa hiyo Mbeya City wana watu ambao nyuma wako vizuri.
Kupitia wanaweza kufikiria
Wako vizuri. Sasa nashindwa kwa sababu gani sasa wale watu wanashindwa kuisaidia Mbeya City kuja kupata matokeo?
changamoto kwa klabu zetu za Kariakoo, nanyi pia muweze kufanya hivyo, kwa sababu mpira ni biashara na sisi tunataka kuona klabu zetu zikipiga hatua si tu ndani bali nje.
Ya soka la Tanzania. Na yote kwa yote, sasa tuelekee katika anga za kimataifa, tuungane na msimulizi wetu Ndeni Lislen. Kubwa ni swala la usajili.
Striker ghali zaidi kwenye ligi kuu ya England EPL, Romelu Lukaku ameanza kwa kasi maisha mapya kwenye kikosi cha Manchester United baada ya kuifungia timu hiyo mabao kwenye mechi mbili mfululizo. Lukaku aliyesajiliwa na United kutoka Everton kwa dau la pauni milioni 75 alifunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Manchester City Ijumaa alfajiri, ikiwa ni mwendelezo wa mechi za kirafiki kwa miamba hiyo ya soka England. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola bado hajaridhishwa na usajili mpya wa kikosi chake, ambapo sasa amehamishia ndoano yake kwa beki wa Real Madrid Danilo, ikiwa ni juhudi za kujiimarisha zaidi kabla ya kuanza kwa msimu mpya. Baada ya City kumsajili Kyle Walker, Guardiola ametaka kuletewa beki mwingine wa kulia ambaye atampa changamoto na kuongeza upana wa kikosi chake kitakachoshiriki ligi ya mabingwa Ulaya UEFA. Arsenal huenda ikalazimika kuwauza nyota wake wanne Jack Wilshere, Carl Jenkinson, Mathieu Debuchy, Kieran Gibbs na Olivier Giroud ili kumsajili nyota wa Monaco Thomas Lemar. Kocha wa Arsenal Arsene Wenger tayari amepeleka ofa ya pauni milioni 45 kwa Monaco, lakini imegomewa, jambo ambalo huenda likamlazimu kuwauza mastaa hao ili kuongeza dau la kumnasa star huyo. Liverpool imepanga kugomea ofa ya pauni milioni 72 kutoka Barcelona kwa star wao Philippe Coutinho kwa madai kwamba star huyo ana thamani kubwa zaidi ya hiyo. Coutinho amekuwa mchezaji muhimu katika kikosi cha Liverpool ambapo kilimaliza katika nafasi ya 4 kwenye EPL msimu uliopita na mwaka huu kitashiriki ligi ya mabingwa Ulaya UEFA.
Kama unavyoona Ulaya nako mambo ya usajili yanaendelea kupamba moto.
Mimi nafikiri duniani kote sasa hivi usajili ndio kitu kikubwa kinaendelea usajili.
Neymar anaweza akaondoka
Kwa sababu Barcelona sijui kwa yaani sijui kama Barcelona kule unaweza kumwachia mtu kama Neymar.
paundi milioni 190
Pesa sio tatizo, pesa sio tatizo. Mimi na imani pesa sio tatizo. Kwa sababu dunia sasa hivi imetawaliwa na watu wenye pesa. Mtu kama Morata anasajiliwa kwa paundi milioni 80. Mtu kama Paul Walker anasajiliwa kwenda Man City kwa kiwango chake kwa paundi milioni 50. Kwa hiyo dunia sasa hivi inapoelekea huku, unaweza ukasikia mtu akaja kununuliwa kwa pesa ambayo
itatikisa dunia.
itatikisa kwa dunia.
Basi bila shaka ni hayo ambayo tulikuandalia hii leo katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti. Jina langu ni Fredrick Nwakam.
Tobias Sebastian,
Tunakushukuru sana na tunakutakia weekend njema.
wikendi njema.